Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana wewe ambaye unatusapoti, unaisapoti kazi ya Mungu wa Eliya kwa sadaka yako, kwa muda wako, kwa matoleo yako. Ubarikiwe sana. Mungu aliziumba mbingu na nchi akutunze. Na wewe pia ambaye unamhudumia mtu wa Mungu Eliya kwa kumvisha, kwa kumlisha, ubarikiwe sana. Kama neno la Mungu linavyosema, atakaye kubariki naye atabarikiwa. Atakaye kunywesha atapata thawabu, atakaye kulisha atapata baraka. Maana Kristo Yesu anasema, nilipokuwa uchi hamkunivisha, nilipokuwa na kiu hamkuninywesha. Ubarikiwe sana wewe ambaye unawabariki wachungaji wako, unawabariki manabii, unawabariki mitume, unawabariki watendakazi. Ubarikiwe sana wewe ambaye unaisapoti kazi ya Mungu. Ubarikiwe sana. Takupa zawadi ya andiko Zaburi 20 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana akujibu siku ya ziki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Ani Mungu wa Eliya akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Akutetee, akushindie, akupe unachokitaka. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Ninakuagizia msaada wa Mungu wa Eliya. Yeye ni Mungu anayejibu kwa moto. Akakutoe kwenye mateso hayo, akakutoe kwenye magonjwa hayo. Yeye akazikumbuke sadaka zote, kama jinsi malaika wa Bwana alivyokwenda Kornelio, jemedali wa jeshi, akamwambia sadaka zako na maombi yako yamefika mbele za Baba, mbele za Bwana, nazo zimekuwa ukumbusho mbele zake. Sadaka zako unazowabariki watumishi, watoto wa Mungu, watumishi wa kweli, sadaka zako za wanyama, sadaka zako za fedha, sadaka zako za muda, Mungu anazijua, kwa kuwa Mungu wetu pia ni mtoaji. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie mwana ahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Yesu Kristo ni sadaka ya Mungu, yani yeye ni kafara ya Mungu. Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa kafara, yani ni mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu. Hiyo sadaka yako unaoitoa hauipotezi. Neno zuri nakupa hili hapa, usichoke kutoa, kwa sababu uje umuulize mke wako au mume wako au mtu wako wa karibu au rafiki yako kwamba sadaka unazozitoa ukifika mbinguni ukakuta ndio matumizi yako zinatosha. Ubarikiwe sana na Mungu wa Eliya.